Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kinachozungumzwa hapa ni ule ukarimu, kwamba katika kutoa kwako sasa usipande tu huku unaugua, huku unasikitika. Lakini anasema kwamba kama unapanda kidogo utavuna kidogo. Ukipanda kwa wingi, kwa kufurahia, kwa ukarimu, utavuna pia kwa ukarimu. Yaani maana yake ni kwamba na wewe utapokea kukirimiwa na watu wengine vile vile, nao watakupa kwa kufurahia, sio kwa kujilazimisha. Kwa hiyo hatuhitaji kwamba watu wafanye kujilazimisha kutusaidia, kwamba kwa sababu una tatizo ngoja tukusaidie. Watu wanatakiwa wakusaidie kwa ukarimu, kwa sababu na wewe umepanda kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha tuangalie hivi vitu, kwa sababu Mungu anapenda mtu ambaye anatoa kwa moyo mkunjufu au kwa moyo wa kupenda. Labda tusome mstari wa 7 pale, anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anataka mtu anayetoa kwa raha, mtu anayetoa kwa shangwe, sio mtu anayetoa kwa kujilazimisha kwamba basi tunatakiwa tutoe, sitaeleweka, wenzangu hawatanielewa. Utakuwa umepanda, lakini baraka zile za watu wanaotoa kwa ukarimu hutazipata. Kwa hiyo ni muhimu sana uache kumpa Bwana kwa uchoyo.